Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya, siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu sana. Siku njema kabisa ya tarehe 8 mwezi huu wa kwanza mwaka 2020. Karibu nikuletee vichwa vya habari vya magazeti haya hapa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo hii ikiwa ni Jumatano njema kabisa mpenzi mtazamaji, tunaanza na gazeti hili hapa la Risasi. Risasi wenyewe wanatuambia Dr. Shika asimulia mateso akiwa wodini. Wanasema mchungaji amua mkewe kanisani naye amejiua. Wanasema Shehe Ponda akataa sadaka ya Mondi, awashangaa mashehe wenzake kumwombea dua. Katika ukurasa wa nyuma wanasema Paula na wakwepa wanaume. Wanasema Sanch apigwa stopu, nguo za kubana. Pia wanakwambia madai mazito, mama aua mwanae kwa kipigo. Mpenzi mtazamaji, hayo ni madai mazito kweli. Katika gazeti la Dimba la michezo wenyewe wanakuambia Romelu Lukaku wa Inter Milan balaa aweka rekodi kibabe. Pia wanakuambia Yanga Sport Club yaitamani Simba 2-0. Pia wanakuambia Zanzibar wanakuambia Adeyun Mo Banka wapeleka kilio Jamhuri, wasema bado wekundu wa Msimbazi fainali. Wanakuambia Simba yampandisha chati Mo Banka, winga mpya Yanga Deo Kanda anasubiri kabisa. Hapo wanakuambia Simba yamaliza hasira kwa zima moto, yaishusha kipigo 3-1, ajibu Boko Shiboub watupia. Pia nakuambia Chirwa aitisha Simba Zanzibar, Luis wa Simba Sport Club anza na vitu adimu. Hapa pia wanakuambia Haruna Niyonzima aituliza Yanga. Mpenzi mtazamaji, tuende katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili hapa la Dimba, wanakuambia Ronaldo amfikia Sanchez bwana, wanakuambia sio poa kabisa. Lukaku wa Inter Milan balaa aweka rekodi ya kibabe. Twende katika gazeti la Nipashe hili hapa tuachane na magazeti ya Hard News ya michezo pamoja na udaku, tuingie katika magazeti ya Hard News hapa mpenzi mtazamaji, na tunaanza na gazeti kongwe kabisa hili hapa la Nipashe. Nipashe wanatuambia Philip Mpango azionya taasisi za fedha kwa kutoa riba kubwa ya mikopo. Wanakuambia mbaroni tuhuma za kujifanya maafisa usalama wa taifa, wadaiwa kujieleza kuwa wanatoka Ikulu, wakutwa na ambulance, bastora na vifaa vya kiusalama. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa na habari, na katika habari picha wanaonekana hawa hapa jamaa wakiwa wako ndani ya suti wa kujifanya maafisa usalama. Wanakwambia mwanafunzi chuo kikuu ahukumiwa kwa kumuhonga afisa wa mtihani. Wanakwambia kigogo Chadema atishia kujiuzuru. Wanakwambia Mkwasa Kahata wang'ara Disemba. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia safari ya Samatta England ya karibia. Pia hapo wanakwambia Simba Azam FC kurudia fainali Mapinduzi ya 2019 ni baada ya Boko Shiboub na Ajibu kuifanyia kitu mbaya Zimamoto katika uwanja wa Gombani. Mpenzi mtazamaji, wanakwambia Mkwasa Kahata wang'ara huko bara. Twende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ni hili hapa gazeti la Mtanzania. Wanakwambia JKCI tumeokoa shilingi bilioni 56 kwa mwaka jana. Wanakwambia hapa kwamba TMA yatabiri joto kali kwa miezi miwili mfululizo. Wanakwambia Marekani pamoja na Irani zaiweka dunia njia panda. Majigambo ya kila upande yaibua hofu. Zaidi ya watu 40 wafariki kwa kukanyagana katika mazishi ya jenerali aliyeuawa na Marekani. Wanakwambia hapa upelelezi kesi ya kina Magoti wafikia pazuri. Anakwambia wafanya diet hatarini, akili zao kuwa dhaifu.
Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Ruda Chris anika sababu za kuchukua uraia huko Gabon. Wanakuambia Samatta azidi kuwa lulu ligi kuu England. Pia wanasema Simba Azam moto kuwaka nusu fainali Mapinduzi. Tuende katika gazeti la Habari Leo. Habari Leo wanakuambia matokeo ya rais 2020 kutangaziwa Dodoma. Wanakuambia treni ya Moshi yahujumiwa. Wanakuambia laini milioni 20 hazijasajiliwa bado siku 12. Je, watu milioni 20 watasajiliwa ndani ya siku 12? Wanasema serikali yatoa tamko zito wapangaji wa NHC, Simba uso kwa uso na Azam Mapinduzi Cup. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Basata yamfungia Dudubaya, Simba uso kwa uso na Azam Mapinduzi Cup. Wanakuambia Shem aivutia kasi Burundi kombe la dunia 2020. Twende mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV katika gazeti jingine hili hapa la Majira. Majira wao wanasema kesi ya Mo yapigwa kalenda hadi Januari 21. CCM Morogoro ya wavaa Mbowe pamoja na Zitto madai ya tume huru. RC viongozi wapite kila nyumba kutoa elimu ya vifurushi vya bima. Wanakuambia watu 35 wafa Irani wakiaga mwili wa mkuu wa majeshi aliyeuawa na Marekani. Wanakuambia mambo saba mbaroni kwa kujifanya kumradhi mpenzi mtazamaji, ni watu saba mbaroni kwa kujifanya usalama wa taifa huko Ikulu, watuhumiwa kutapeli wakitumia ambulance wakidai gari la msafara wa viongozi. Mganga wa jadi naye adaiwa kubaka mgonjwa aliyejiita Muliro anaswa. Haya, wanakwambia mawakili wa magoti Giani wahoji kuhusu upelelezi. Wanasema NEC yatangaza mambo yote ni Dodoma 2020. Wanakwambia TMA yatangaza ongezeko kwa joto. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira wanakwambia Basata yamfungia Dudubaya kujihusisha na sanaa. Wanasema pia Simba kuikabili Azam nusu fainali Mapinduzi Cup. Hapo nakwambia Kahata Mkwasa wa ula tuzo VPL Disemba 2019. Twende katika gazeti hili hapa la Uhuru. Uhuru wanakuambia mwanafunzi matatani kwa kutoa rushwa ya shilingi 900,000 aongezewe alama za ufaulu. Wanakuambia joto kali kuikumba mikoa mitatu nchini. Pia vipo visiwa vya Unguja, Pemba limefikia kiwango cha nyuzi joto 34. Pia wanakuambia Dr. Shein apongezwa kutimiza ndoto za hayati Abeid Karume. Wanakuambia hapa Profesa Ndalichako amuru mhandisi ujenzi akamatwe. Wanakuambia bei ya maharage ya paa juu Dar es Salaam. Marekani yatoa tahadhari kwa raia wake walioko ugenini. TAKUKURU yashtukia wizi wa shilingi milioni 24.7 kutoka Canada. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanakuambia Simba Sport Club Azam FC Kivumbi Mapinduzi, Kahata Mkwasa watakata Disemba. Hapo nakwambia Bonyanga anakwambia Bonyanga awekwa mtegoni huko Yanga. Gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakwambia Dr. Mpango akerwa riba kubwa ya mikopo. Benki UBA yatangaza uteuzi vigogo wake, huku Boko kule Chirwa kazi ipo. Askofu atiwa mbaroni kwa utakatishaji wa fedha. Joto kali la tesa nchi, wanakwambia wakunga wauguzi wavurugwa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia Kahata Mkwasa watwaa tuzo VPL Mapinduzi Cup, huku Boko kule Chirwa kazi ipo. Wanakuambia tariki ya mkuta majanga uko Yanga. Mpenzi mtazamaji, tukimaliza na gazeti hili hapa la Jiji wanakuambia ujumbe wazazi Mapinduzi Zanzibar mwaka 1964 yameleta historia. Wanakuambia avunja rekodi kwa kuwabaka wanawake 136. Wanakuambia hoja tume huru ya uchaguzi Shaka amlipua Mbowe na Zitto ni kuhusu madai ya Tume ya Uhuru ya Uchaguzi, afichua ni siri za vyama vyao vya ubakaji wa demokrasia, asema CCM ni mwamba wa siasa, wajiandae tu. TMA yatangaza ongezeko la joto, sikia matumizi ya mishahara kufuatiliwa. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia hapa Malinzi atoa neno Simba na Yanga. Wanakuambia Yanga ya paa pigo Mkwasa akitoa tuzo. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti ya leo hii Jumatano tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Asante kwa kuwa na mimi, naomba tukutane kesho asubuhi na mapema, nikutakie siku njema. Haya, alianzia.